Asante, asante. Kuna jamaa mmoja ambaye ni mmoja ya wasemaji wa umoja wa kujihami, umoja wa NATO, alisema ya kwamba ni hatari zaidi kama Urusi atashinda vita hivi ambavyo vinaendelea nchini Ukraine. Ni hatari lakini ni salama wakati mwingine, lakini alisema yeye akasisitiza ni hatari zaidi kama basi Urusi atashinda vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine, vita ambavyo vilianza operation ambayo ilianza tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Ni hatari zaidi. Lakini pia kuna ambao walisema kwamba itakuwa ni afadhali ama ni afya zaidi kwa Vladimir Putin kushinda hivi vita, kwa sababu Vladimir Putin atakaposhindwa hivi vita, atakaposhindwa hii operation nchini Ukraine, itakuwa ni hatari zaidi kwa upande wake yeye na taifa lake la Urusi, sababu kumbuka Ukraine anachukuliwa kama mwiba ambao upo ubavuni mwa Urusi, ni mwiba. Na itakumbuka pia mpaka sasa hivi tunavyoonyesha kwamba kambi za NATO zimeendelea kujitanua, zimeendelea kujipambanua kuizunguka kidogo Urusi, kitu ambacho ni hatari zaidi kwa siku za usoni. Kwa hiyo je, ni nani ambaye anastahili kushinda vita kati ya watu wawili? Kwa sababu tunavyoona wazi kwamba endapo atashinda vita Vladimir Putin, wazungu au manyang'au wanasema kwamba ni hatari zaidi. Kwa hiyo Urusi hatakiwi kushinda vita, kwa sababu akishinda vita itakuwa ni hatari zaidi kwa usalama wa Umoja wa Ulaya, kwa usalama wa mataifa yote barani Ulaya. So mpaka sasa hivi tunavyoonyesha ni kwamba tayari Ujerumani, Ufaransa na mataifa mengine hapo Ulaya wana miezi miwili tu, wana gesi ya kutumia miezi miwili tu mpaka sasa hivi tunavyoongea. Maana zaidi hapo, endapo Vladimir Putin ataamua sasa kukata ule mshipa wa gesi ama kupiga pini ule mradi wa ule bomba la gesi la Nord Stream ambalo limetoka Urusi limekuja Ujerumani, maana ni kwamba wazungu itabidi watafutane, itabidi wazungu watafutane kwa tochi, kwa sababu inaelekea ni kwamba watu walikuwa bado hawajajipanga, walikuwa bado hawajajiandaa kuishi bila Urusi, kuishi bila kumtegemea Urusi. Na kitu ambacho kinawasumbua wazungu, kitu ambacho kinawasumbua kabisa wazungu ni kwamba, na Marekani kwa ujumla, ni kwamba hawakuwa wamejiandaa kuishi bila Urusi, kuishi bila kumtegemea Urusi, kwa sababu itakumbukwa wazungu wanamtegemea Urusi katika vitu vingi sana. Na vile vinchi hizo nchi za Ulaya zote ni vinchi vidogo vidogo ambavyo havina rasilimali ya kutosha, havina ardhi ya kutosha, hata watu pia bado sio ni wengi, lakini rasilimali hakuna. Kwa imekuwa watu wamekuwa wakiishi kwa migongo ya mataifa mengine. Wamekuwa wakiishi, yani Umoja wa Ulaya wote wamekuwa wakiishi kwa kutegemea mataifa mengine, kutegemea labda Afrika, kutegemea labda Amerika Kusini, kutegemea labda Mashariki ya Kati, kutegemea Ulaya Mashariki. Lakini kifupi ni kwamba mataifa ya Ulaya hawana ardhi. Sasa wamekuwa wakiishi wakijipambanua kwa mgongo wa Urusi, kwa sababu gesi Urusi, mafuta Urusi, haya nini tena hii nini, mbolea inatoka Urusi, nini tena kingine, nafaka inatoka Urusi, kingine nini, hata soko lao pia, baadhi ya makampuni kama makampuni ya magari nchini Ujerumani na Ulaya kwa ujumla wanategemea Urusi. Kwa hiyo ni kwamba ndio nasema kwamba funika kombe basi mwanaharamu apite. Sasa nje hapo itakuwa ni balaa. Sasa je, waendelee kupigana na Urusi? Sababu wanavyozidi kupigana na Urusi ndivyo wanavyozidi kuumia na kuhatarisha uchumi wao. Wanavyozidi kupeleka mercenaries wa hovyo, mercenaries wa michongo, mercenaries ambao wamekuwa ni wa hovyo hovyo, ambao hata vita hawavifahamu, wanaingia kichwa kichwa, wanaenda kule wanapigwa kama kuku wa kisasa. Itazidi kuwa hatari zaidi kwao, na wakiendelea kumwekea vikwazo zaidi Urusi, maanake wanazidi kumghadhabisha, wanazidi kumuongezea Urusi ghadhabu na munkari ya kuendelea kuwachapa huko nchini Ukraine. Unajua kwa nini Urusi amezidisha mashambulizi? Kwa nini Urusi amekuwa anafanya operation za ajabu, anapeleka vikosi, kile kikosi cha Wagner? Kwa sababu wamemchokonoa. Kwa kuwa wamemchokonoa, sasa Ukraine yeye analipa gharama.
Ukraine analipa gharama ya Wamarekani, ya Umoja wa Ulaya, sababu Ukraine yeye amekubali kupokea misaada, anapokea misaada, anapokea madege. Sasa inabidi alipe gharama hiyo ya kupokea misaada, alipe gharama ya kuwa kibaraka, alipe gharama ya kuwalambalamba unyayo Umoja wa Ulaya. Itabidi alipe gharama yote ya kupokea misaada kutoka Marekani. Ndio maana kichapo kinazidi kuwa kikali. Umeshagundua kwamba kadri Ukraine inavyozidi kupokea misaada ndivyo kichapo kinakuwa kikali zaidi. Kadri Marekani akitangaza kuongeza msaada nchini Ukraine, kichapo kinakuwa kikali zaidi. Na mpaka sasa hivi niseme wazi kwamba ni shangwe, ni gelegele na vifijo huko nchini katika majimbo ya Luhansk na Donetsk, na mpaka sasa hivi ni siku ya 135 tangu vita vianze. Tunaelekea mwezi wa 6, mwezi wa 7 na mwezi wa 8 tangu operation hii ianze mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Kulingana na Vladimir Putin kwamba hii ni operation maalum, ni operation ya kuwasaka manyang'au, ni operation ya kuwasaka wahuni ambao wamekuwa wakiwatesa Warusi kwa kipindi kirefu. Kwa anasema yeye ni operation, akaja na kampeni ya ile chata ya Z ambayo ni Zapad, manake the West, manake ni vita dhidi ya watu wa magharibi. Na ndivyo Urusi inavyochukuliwa kwamba hivi ni vita dhidi ya watu wa magharibi. Ukiangalia pale yuko Urusi anapambana na Ukraine, lakini upande wa pili huku kuna mgogoro bado unafukuta, na huu ndio tusije tukaomba huu utakuwa ni hatari zaidi, kwa sababu kuna siku China alijaribu kupandisha ndege zaidi ya 30 katika anga la Taiwan. Lakini pia usiache hivyo kwamba pia ukiangalia ni kwamba wanasema kwamba kinachoendelea, vita vinaendelea ukanda wa kusini mwa mashariki na kaskazini, huku macho na masikio rasmi kugeuzwa mkoani Donetsk baada ya shughuli ya Luhansk kukamilika, kwa sababu shughuli ya Luhansk ishakamilika. Mji wa Lysychansk ambao ulikuwa ndio mji pekee uliokuwa umebakia katika jimbo la Luhansk umeshakombolewa na manyang'au. Ili kuokoa usalama wa maisha yao, wanajeshi wa Ukraine wameshakimbia zamani sana. Kwa hiyo shughuli imeshaisha huko Luhansk, na hivi sasa tunasema Luhansk nzima imeanguka katika mikono ya Urusi na kuwa mkoa wa kwanza toka uvamizi nchini Ukraine kuanza tarehe 24 Februari. Na bila kupepesa macho ni ushindi mkubwa, sababu ni moja ya lengo kuu lililotamkwa na Vladimir Putin kabla hajatangaza operation maalum nchini Ukraine. Kwa lengo kubwa lilikuwa ni kuteka huo upande wote wa Donbas, upande wote wa Donbas, majimbo ambayo yana utajiri mkubwa sana wa makaa ya mawe, majimbo ambayo yana utajiri mkubwa sana pia wa gesi na baadhi ya madini mbalimbali na ardhi yenye rutuba. Sehemu ambayo Urusi nasema ilikuwa ni sehemu yake kitambo, ni sehemu ya Urusi tangu mwaka 1908 huko ilikuwa ni sehemu ya Urusi. Sasa wanasema wanachukua kile ambacho kilicho chao. Lakini upande wa Ukraine wamejitahidi kidogo kwa kudemadema, wanajitahidi, wanapambana, wanastahili pongezi, lakini uwezo wa Ukraine na uwezo wa Urusi ni vitu viwili tofauti, ni kama vile paka na simba. Sasa ni kwamba ukiangalia upande wa Ukraine wamejitahidi kutetea ardhi yao takriban kwa siku 129 mpaka 130 wamejitahidi kwa kuungaunga misaada ya manyang'au kutoka nchini Marekani na Umoja wa Ulaya. Kwani Ukraine, kwani hata hivyo Urusi hakutegemea, kwani Ukraine pia hakutegemewa na yoyote kama wangeweza hivyo, maana wamezidiwa kila kitu na Urusi. Wamezidiwa kijeshi, wamezidiwa kiuchumi, wamezidiwa kiteknolojia, wamezidiwa kisiasa, wamezidiwa kiintelijensia, wamezidiwa kuwa na madege ya kivita hatari hatari, wamezidiwa kwa kuwa na idadi kubwa ya jeshi, sababu utakumbuka Ukraine na jeshi 200,000. Wewe una jeshi la watu 200,000, unapigana na mtu mwenye jeshi la watu 900,000 mpaka milioni 2. Ni vichekesho kwa kweli, ni vichekesho kwa kweli. Kwa hiyo wamezidiwa katika kila kona. Haya, utakumbuka pia Urusi yeye alikuwa amejiandaa hii vita muda mrefu. Urusi hakujiandaa jana. Urusi ametumia zaidi ya miaka mwaka usiopungua mmoja mpaka miaka 2 kujiandaa tu kuivamia Ukraine, kwa sababu vita ni maandalizi. Na kama hujajiandaa utapigwa kama mtoto mdogo, utapigwa kama mtoto mdogo. Hata hivyo washirika wake Ukraine wamecheza nafasi kubwa kuhimili vishindo na vizingiti vya Urusi. Kama isingekuwa hivyo asingetoboa siku zote hizo hata kwa dawa. Maana ni wazi kwamba kumbe isingekuwa Marekani na Ufaransa kumsaidia Ukraine, Ukraine asingetoboa hata kwa ndumba. Kwa hiyo ni kwamba Ukraine amshukuru sana Mfaransa, amshukuru sana Uingereza, Amshukuru sana Ujerumani kwa sababu isingekuwa hivyo Ukraine, wanasema watafiti na wataalamu wa kwamba asingetoboa hata kwa ndumba kuishinda Urusi. Swala lingine ni kwamba kwa sasa mkoa wa Donetsk Urusi inakamata asilimia 55. Mkoa wa Donetsk bado kidogo nyama inaonekana kuwa ni mbichi, lakini ndani ya wiki moja baadaye basi pia watatangaza ushindi. Anasema Ukraine anakamata kwa asilimia 45 ndani ya sehemu ya Donetsk. Kwa hiyo tutegemee mtanange mkali upande huo ambao Ukraine inaonesha iko vizuri zaidi kiulinzi, maana ikirejea marudio ya Urusi, waziri wake wa ulinzi mwishoni mwa mwezi Machi alisema inashikilia Luhansk kwa asilimia 93 na Donetsk asilimia 54. Hata hivyo hawa wanajeshi wa Ukraine wanaonekana kuwa sio wanajeshi imara, sio bora, sababu kila sehemu wamekuwa wakipigwa, kila sehemu wamekuwa wakipigwa. Hata hivyo kuanzia leo Julai, Luhansk imeshakwisha, kwisha habari yake, kwisha habari yao, na kazi iliyobaki ni upande wa Donetsk imeongezeka asilimia 1 tu, na miezi michache mbele nayo inategemewa kuanguka katika mikono ya Urusi. Mikono ya Urusi kwa mkoa huo wa Donbass. Kikubwa zaidi ni kwamba hata hivyo, mbali na kwamba imekuwa ni hasara kubwa kwa Marekani, imekuwa ni huzuni kwa upande wa magharibi kwa kupoteza eneo lote la Luhansk na miji pekee ambayo mpaka sasa imebakia, ambayo Urusi akichukua hiyo miji, akikomboa hiyo miji, inakuwa tayari habari imeshakwisha kwa asilimia 200. Hiyo miji ambayo imebakia katika jimbo la Donetsk ikikamilika, ikikomboleka, au Urusi akifanikiwa kuichukua hiyo miji, maana ni kwamba inakuwa sasa Urusi amechukua majimbo yote mawili kwa asilimia 200, tena kwa kishindo kizito, kwa shangwe, vigelegele na vifijo. Sasa miji iliyobakia pekee katika operation ambayo inaendelea sasa hivi, miji iliyobakia pekee ndani ya mji wa Donetsk au jimbo la Donetsk ni mji wa Sloviansk, ni mji wa Matoski na mji wa Bakhmut. Miji iliyobakia ambayo ikikombolewa hiyo, Urusi anatangaza kabisa operation imekwisha, kwisha habari yao, kwisha habari yake. Ni mji wa Sloviansk, ni mji wa Matoski na mji wa Bakhmut, ndio mji pekee uliobakia. Na siku ukisikia hii miji imeanguka, ujue shughuli ya Donetsk iko mwishoni kukamilika. Na Sloviansk ndio jiji muhimu zaidi, sababu imekingia kifua mkoa huu. Yaani ukisikia tu miji hiyo ambayo nimetaja hapo juu imeanguka, jua habari wanayo ama kwisha habari yao. Na sema wazi kwamba mtakumbuka pia mnamo siku ya jana ilikuwa tarehe 4, mnamo wa siku ya tarehe 4 ni kwamba Vladimir Putin, kiongozi huyu wa taifa la Urusi kwa miaka isiyopungua 22 sasa, na jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, aliyejiunga na mambo ya ujasusi akiwa na miaka isiyopungua 20 na kitu hivi mwanamo mwaka 1975, mtata wa Magharibi, kiboko ya manyang'au, kiboko ya wazungu, amelipongeza jeshi lake. Amesema kwamba anawapongeza sana kwa kazi nzuri, kwa kazi kubwa walioifanya, kwa kazi nzuri na kubwa waliofanya huko mjini Luhansk. Hivyo wanajeshi wote ambao walishiriki katika operation hiyo muhimu wametakiwa kupumzika ama kurudi majumbani mwao wakapumzike na wake zao, kwa sababu kazi walioifanya wameupiga mwingi mpaka wamekera. Kwa hiyo ni kwamba wameomba wakapumzika. Lakini pia majenerali wote na makamanda wote waliofanya kazi kubwa zaidi wameahidiwa kupandishwa vyeo na kuishi maisha raha na mustarehe. Lakini pia vikosi vya Chechnya ambao ndio vilikuwa vikosi vya kwanza kuingia katika mji wa Luhansk, katika mji wa Lysychansk ambao ulikuwa ndio mji pekee uliobaki, pia wamepongezwa kibabe na Vladimir Putin. Lakini pia Umoja wa Ulaya hawaamini macho yao, na Umoja wa Marekani hawaamini macho yao, na wale wote ambao wameenda kupigana vita kwa upande wa Urusi, basi acha ile kwao. Tunasema katika ukuu wa Mwafrika ya kwamba acha manyang'au wa uane, acha manyang'au wa uane. Basi ulikuwa nami Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Ukuu wa Mwafrika udumu kwetu na udumu kwetu milele daima katika Mungu. Asanteni sana, asanteni sana.